Mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, shukran sana kwa kuendelea kuifuatilia Umela Media kila inapokuwa inaitwa leo, na kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua basi umepitwa na taarifa zetu, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe. Habari kubwa ambayo ninayo hii leo ni mara baada ya kuwa Simba wameweza kuzindua jezi zao, basi yameibuka maneno mengi sana, lakini kwa upande wake mtaalamu wa masuala ya uchumi na masoko kwenye mambo ya kimpira Biko Skanda ameweza kutoa ushauri kwenda kwa Simba Sports Club akiwapa mambo ambayo wanatakiwa kuyafanyia kazi kwa msimu unaokuja. La kwanza ni kwamba Simba lazima watambue wazi kwamba wametoka kwenye udhamini wa Fred Vunjabei aliyekuwa anawapa bilioni 2 kwa miaka miwili, wameingia kwenye udhamini mpya wa Sunderland ambaye katika masuala ya sports kit hayo amesimamia hapo, anawapa bilioni 4 kwa miaka miwili, maanake ni thamani ya bilioni 2 2 kila mwaka. Kwa hiyo lazima arudishe faida. Ili arudishe faida lazima Simba afanye mabadiliko makubwa. Kwanza msimu huu wamefanya makosa kwanza kuwatambulisha baadhi ya wachezaji kwa kuwavalisha jezi za mdhamini wao wa zamani, kwa maana Fred Vunjabei, badala ya kutoa jezi mpya ndio ya kuwahi kutoa jezi mpya ili wanazitumia kwenye utambulisho wa wachezaji. Kwa maana kwamba huyu mdhamini mpya alitakiwa aanze kupata kuonekana mapema zaidi kwa mashabiki ili na wao waweze kumtambua na waweze kuanza kuizoea brand yake ya Simba, brand yake kwa kushirikiana na Simba. Kwa hiyo kuanza kuwatambulisha wachezaji kutumia brand ya zamani ni kuendelea kumpa nguvu yule mdhamini wa zamani na aonekane wa maana zaidi kuliko huyu mpya, wakati ameweka fedha kubwa, mwisho wa siku anashindwa kurudisha. Lakini vile vile ni kwamba Simba lazima wajue kwamba jezi wanazozizalisha zinatakiwa ziwe na ubora wa hali ya juu ili basi huyu mdhamini naye pia aweze kuzipata faida, kwa maana kwamba lazima kuanzia kwenye designing, mdhamini mpya ahakikishe designing ya jezi inakaa vizuri. Simba na wenyewe ahakikishe kwamba mdhamini wao anawapa kitu ambacho ni bora zaidi, ili Simba wenyewe waendelee kulinda brand yao, kwa sababu ni klabu kubwa kwa sasa barani Afrika, na mdhamini huyu naye pia aendelee kulinda brand yake, kwa maana kwamba maduka nao kuwa anapeleka jezi watu waweze kwenda kuzinunua kwa wingi zaidi. Kinyume na hapo inakuwa ni changamoto. Mimi nikuulize tu kwamba umezionaje jezi mpya za Simba Sports Club ambazo zimetoka, kwa sababu sasa hivi ukiangalia Yanga wametambulisha jezi zao, Azam wametambulisha, Namungo wametambulisha. Wewe unazizungumziaje jezi za Simba Sports Club kulinganisha na wengine ambao wameshazitambulisha?